Hatimaye mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Dr. Mshindo Msolla ambaye wamefanikiwa kuweza kuzindua jarida la Yanga la kimichezo ama jarida ambalo lina vitu vingi sana ambavyo vinahusisha vitu vya Yanga, yani maisha ya wachezaji na mambo mengine mengi tu ambayo yanapatikana kwenye jarida hilo. Siku chache zilizopita aliwahi kuzungumza mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Yanga, namzungumzia Hassan Bumbuli kuhusiana na kuja na ujio wa jarida hilo ambalo litakuwa likiuzwa kwa bei elekezi ambayo wao wameipanga ili kuweza kuongeza mapato kwenye kikosi cha Yanga, ukizingatia katika wakati huu ama katika kipindi hiki ambacho kuna janga la ugonjwa wa corona. Hivyo timu inahitaji kuweza kupata mapato na kuweza kujiendesha baadhi ya mambo kuweza kuendelea kufanyika. Aidha, Dr. Mshindo Msolla ameweka wazi pia kuhusiana na timu hiyo ya wananchi kuingia katika mfumo rasmi sasa wa uwekezaji, ijapokuwa anasema kwamba jina hilo la timu ya wananchi bado litabakia pale pale licha ya kwamba kuna watu ambao watakuja kuweza kuwekeza ndani ya klabu hiyo. Ninaye Dr. Mshindo Msolla hapo, utasikia kwa undani zaidi kile ambacho ameweza kukizungumza. Wacha nikukumbushe kwanza uweze kujiunga kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ushakwisha kuweza kujiunga kwa kusubscribe. Kwa kifupi, taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV ndio sehemu pekee ya kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo kote ulimwenguni. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga rasmi wametambulisha jarida ambalo hilo litakuwa lina vitu vingi sana ambavyo vinaihusu klabu ya soka ya Yanga, ikiwemo kuhusiana na wachezaji na mambo mengine mengi mengi ambayo yatakuwa yanapatikana kwenye jarida hilo. Kwa uzuri zaidi ameweka wazi mwenyekiti wa klabu hiyo, mzungumzia Dr. Mshindo Msolla baada ya kuweza kuzindua jarida hilo.
Sababu ni fursa nyingine ya kuweza kuongea na Wanayanga na Watanzania kwa ujumla. Nina mambo machache ya kuyazungumza kabla ya uzinduzi wa jarida hili. Moja, nitaka nizungumzie masuala yanayohusiana na mchakato wa kubadilisha muundo wa uendeshaji wa klabu yetu. Wote kama mnavyofahamu, tuna kamati ambayo iko chini ya Advocate Mgongolwa, ambayo pia na wajumbe, baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, ambayo imejikita kwenye kuangalia namna gani bora ya kurekebisha muundo wetu wa klabu. Sasa kamati hiyo inaendelea na inaendelea vizuri. Tulishatoa tayari andiko la kwanza, tunataka tuelekee wapi, na andiko hilo linapitiwa na wajumbe wa kamati ya utendaji na wajumbe wadau wengine. Lakini kama hiyo haitoshi, muundo huo, kurekebisha muundo huo ni lazima iendane na maboresho ya katiba yetu ya 2010. Hatuseme uandikaji, ni maboresho ya katiba ya 2010 ili iendane na mapendekezo ya muundo mpya. Sasa mpaka sasa tumefanya yafuatayo. Tuliweza katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunakwenda utaratibu unaostahiki, tumeweza kumwomba GSM atusaidie katika hatua za mwanzo za mchakato huu, kiasi kwamba tufikie mahali ambapo tutakuwa tumefanya jambo sahihi kwa manufaa ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kupitia kwa mmoja wa wadhamini wetu GSM ameweza kukubali kutusaidia kwa sababu ameona lengo letu ni lengo jema, la lengo kubwa ni kujaribu klabu jitegemee na klabu iende kwenye utaratibu ambao unaendana na usasa wa maendeleo ya mpira. Kwa hiyo amekubali kwamba atasaidia mchakato wa kwanza wa kuanzia ambao ndio muhimu, ambao utahusisha hili mazoezi mawili, mazoezi haya ya uundaji wa muundo na pamoja na urekebishaji wa maboresho ya katiba mwaka 2010. Niwahakikishie tu wana Yanga kwamba uwepo wa GSM ni maombi ya kamati ya utendaji, kwa sababu shughuli hizi zina gharama.
Na napenda kumshukuru GSM kwa niaba ya Wanayanga wote kwamba amekubali kugharamia kwa miezi minne ya mwanzo ambayo ni miezi muhimu ili tuweze kufikia mahali ambapo sasa klabu itakuwa imesimama, imepata muundo mpya na inaanza kujitegemea. Katika kuandaa muundo mpya na katika kuboresha katiba yetu ya 2010, makundi mengi yataitwa kutoa mawazo yao, aidha ni kundi moja au watu binafsi. Kwa wadau wengi watahusishwa kabla ya kutoa rasimu ya mwisho inayozungumzia muundo pendekezwa pamoja na maboresho ya katiba ya mwaka 2010. Sasa baada ya kupata hilo andiko kubwa, kitakachofanyika baada ya pale, tutaita viongozi wa matawi wa Yanga nchi nzima, watakuja hapa, watafanyiwa semina, wataenda na makabrasha kwenda kwenye matawi yao, na tutawapa muda usiopungua siku 21 waweze kujadili vitu viwili: mapendekezo ya muundo pamoja na maboresho ya katiba yetu 2010. Niwahakikishie tu kwamba maboresho yote haya yanakwenda sambamba na mapendekezo ambayo yalishawekwa tayari kwenye 2010, katiba yetu 2010. Kwa hiyo kusiwe na wasiwasi, hakutakuwa na uharaka, na niwahakikishieni kwamba kwa niaba ya kamati ya utendaji, klabu itabakia mali ya wananchi na hakuna hatutahakikisha kwamba neno lile dhima ile ya kwamba Yanga ni timu ya wananchi itabakia kwa maslahi na mapana zaidi ya klabu ya Yanga.
Ni Dkt. Mshindo Msolla huyo mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga wakati wa uzinduzi wa jarida hiyo jana, wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuweza kuweka wazi juu ya mipango ya klabu hiyo haswa katika wakati huu ambako kuna janga la corona. Tunafahamu hivyo, uchumi kidogo wa klabu unaweza ukashuka. Kwa hiyo kunahitajika kitu ambacho kinaweza kikasaidia mambo mengine kuweza kufanyika ama kuweza kuendelea kufanyika. Kwa hiyo wamekuja na hili ama wameamua kuweza kutengeneza jarida hilo ambalo ni la pili, lakini ni la kwanza kwa uongozi wa Dkt. Mshindo Msolla toka alivyoingia madarakani ama toka alivyopata tiketi ya kuweza kuiongoza klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Msolla ambaye alichaguliwa kwa kura za wanachama wa klabu ya soka ya Yanga wakati akiingia madarakani, moja ya kipaumbele ambacho aliweka wazi kwamba atahakikisha kwamba anatimiza ni swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo inatoka katika mfumo waliopo hivi sasa wa wanachama na kuingia katika mfumo mpya kabisa wa kisasa. Nazungumzia mfumo wa uwekezaji, na swala hilo laonekana wazi kuweza kulivalia njuga, na kama ambavyo amezungumzia na kusema kwamba ni moja ya mipango pamoja na mikakati ambayo ipo kwa hivi sasa kuweza kuhakikisha sasa mchakato huo unakwenda kufanikiwa mapema kabla ya mwezi wa saba ama kabla ya kuelekea kwenye lile tamasha la wananchi. Lazima wahakikishe kwamba watakuwa wamebadilika kutoka kwenye mfumo waliopo hivi sasa na kuingia katika mfumo mpya wa uwekezaji. Lakini pia jarida hilo ambalo litakuwa likipatikana mtaani, niliwahi kueleza hapa kuhusiana na taarifa za kutengenezwa kwa jarida hilo ambalo litakuwa likihusisha maisha ya baadhi ya wachezaji na vitu vingine vizuri tu ambavyo vinahusu Yanga kwa ujumla. Ameweza kutoa maelezo mazuri zaidi Dkt. Mshindo Msolla. Lakini pia wakati mmoja alisikika ofisa uhamasishaji wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz, juu ya kuweza kufanya promotion, namna gani ambavyo wanaweza kuliuza jarida hilo, kwa sababu kwa sasa hivi unafahamu teknolojia imesogea mbele ama mambo yako mbele zaidi. Sasa kuleta jarida na wakati huu wa kizazi cha mitandao ya kijamii, baadhi ya watu walikuwa wakihoji na kusema kwamba huenda kwenye mauzo ikawa ni jambo gumu kuweza kufanikiwa kwenye hilo, lakini nafikiri wana njia mbadala kuweza kuwafikia wananchi ama mashabiki na watu mbalimbali ambao wana mapenzi ya dhati na Yanga, kwa sababu unafahamu jarida ukilinunua unaweza ukalinunua alafu ukilimaliza kusoma mwenzako akakwambia ukimaliza naomba uniletee. Sasa ile kidogo na yenyewe nafikiri inaweza ikapunguza watu kuweza kununua kwa wingi. Sasa nafikiri kuna njia mbadala ambayo huenda wakawa wanaitumia kuweza kuhakikisha kwamba suala hili ama jambo hili linafanikiwa zaidi. Lakini kwenye hicho ambacho aliwahi kukizungumzia Antonio Nugaz pia aliweka wazi na kusema kwamba huenda pia wakatumia njia ya kusema kwamba ili mtu aje aingie kwenye tamasha la wananchi, nafahamu ni kitu ambacho kinafanyika kila mwaka, basi ni lazima awe amenunua jarida ama kiingilio kitakuwa ni jarida. Kwa hiyo huenda pia ikawa ni njia nzuri mojawapo ya wao kuweza kufanikiwa kuuza ama kuweza kuwauzia nakala nyingi watu tofauti tofauti, na kwa kufanya hivyo wanaamini kabisa kwamba watu wataingia na watanunua jarida hilo kwa sababu ya mapenzi na klabu yao. Kwa hiyo ni jambo zuri la kuweza kuwapongeza, lakini nafikiri tukiangalia wakati pia kidogo kama umekwenda hivi kwa vitu kama hivi, nafikiri pengine walifikiriaje, na jaribu pia kuweza kuanza na kuwazua kuhusiana na hili. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Yanga wameamua kuweza kuja nacho? Andike maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuifanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na nyingine nyingi ziendelee kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Mwema.